Soma kidogo, nitafundisha kwa uchache ili nitupishe vikao vilivyoko mbele yetu. Na somo letu la leo, Yesu kielelezo, Yesu Kristo kielelezo chetu. Yesu Kristo kielelezo chetu. Yesu Kristo kielelezo chetu au mfano wa kuigwa. Yesu Kristo mfano wetu wa kuigwa. Tusome kama ilivyo ada Mathayo 11 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mathayo 26, 26, 69. 26, 69. Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Bwana asifiwe. Maisha ni kujifunza. Haleluya. Maisha ni kujifunza. Ukitaka kupiga hatua, ukitaka kufanikiwa, tamani kujifunza, hasa kwa watu waliofanikiwa au watu wanaofanikiwa. Hatuwezi kufanana katika kufanikiwa au katika kupiga hatua, tunatofautiana katika kufanikiwa. Wako waliofanikiwa zaidi na wako walioanza kufanikiwa. Wewe unayetamani kufanikiwa, lazima utamani pia kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Wewe unayetamani kufika mbali, lazima utamani kujifunza kwa mtu ambaye amefika mbali. Ndio maana ni kawaida mtu kusafiri Kwenda kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Ndio maana tunasoma vitabu, tunanunua vitabu, tunaingia kwenye mitandao ya kijamii, tunajifunza nini? Tunajifunza njia. Walitumia njia gani hata wakafanikiwa? Walifanyaje fanyaje mpaka wakafika mahali ambapo wamefika? Ukiwa mwanandoa lazima ujifunze kwa watu ambao wamekutangulia katika ndoa, namna wanavyoishi, kwa nini wanaishi hivyo, wanatumia njia gani, lakini maisha yao yakoje, tabia zao zikoje. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwa watu waliofanikiwa, na ndio maana hata Biblia imeandika, imejaa habari za watu waliofanikiwa, watu walioshinda. Walishindaje? Tunajifunza namna walivyoshinda ili na sisi tuitwe washindi. Tunajifunza namna walivyofanikiwa, walitumia njia gani kufanikiwa, ili njia hizo tuziige. Bwana asifiwe. Tunasoma vitabu, tunasoma taarifa za watu maarufu. Mtu alikuwaje maarufu? Huwezi kuwa maarufu, hauwezi kufanikiwa kama hutaki kujifunza. Lazima tukubali kuwa kama mimi nina hatua fulani, kuna mtu ambaye amezidi hatua nilionayo mimi. Anasifiwe. Haleluya. Na anayefanya hivyo ni mtu ambaye ana wivu, ana wivu mwema, ana uchungu wa kufanikiwa, anatamani afike mbali, atahangaika kujifunza. Bwana asifiwe. Kujifunza ni kupata taarifa, kupata elimu. Kujifunza, unaposema mtu anajifunza, maana yake anatafuta maarifa, anatafuta ufahamu. Ndio maana tunakwenda shule, tunakwenda kujifunza. Kinachotupeleka shule ni kwenda kupata ufahamu, kupata elimu. Tunajifunza. Haleluya. Na mtu ambaye anakwenda shule kwa nia ya kutafuta maarifa, kutafuta ufahamu, atatoka amebadilika. Atatoka amebadilika. Kwa nini? Ule ufahamu alioupata umemsaidia. Alikuwa ni mfanya biashara, utakuta hata kiwango chake cha kufanya biashara kitakuwa kimeongezeka. Uweledi katika biashara utakuwa umeongezeka. Ni daktari, anakwenda kusoma udaktari, anakwenda kutafuta ujuzi, anakwenda kuongeza maarifa. Anapotoka pale, utaona hata utendaji wake umebadilika. Ndio maana hata wanasheria, utaona wanasheria wanasoma vitabu vya sheria. Kwa nini? Wanajifunza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana iko tofauti kati ya mtu anayekwenda shule kutafuta cheti na anayekwenda shule kutafuta ufahamu. Kutakuwa kuna tofauti. Anayekwenda kutafuta cheti atatoka hana mabadiliko, atatoka hana chochote anachokijua. Alichoambulia, ameambulia cheti. Nina cheti ninacho, usicheze na mimi.
Mimi nimesoma. Lakini namna anavyotenda kazi, namna anavyozungumza, namna anavyofanya, huwezi kulinganisha utendaji wake anavyoongea na kiwango cha elimu anachosema yeye anacho. Bwana asifiwe. Manake huyo ndio maana hata akienda shule, kwa sababu anatafuta cheti na ni chuo, amekwenda chuo, kwa sababu chuo unakwenda kutafuta ujuzi, unakwenda kutafuta maarifa, unakwenda kutafuta ufahamu. Anakwenda, anaweza akahonga, akamuonga msimamizi, akamuonga msahishaji, akamuonga mkuu wa chuo, ili matokeo yake yawe bora, cheti chake kiwe bora, kwa sababu yeye anachohitaji ni cheti tu, yeye hahitaji ujuzi. Sasa lengo la elimu sio hilo. Lengo la kujifunza tupate ufahamu. Haleluya. Haleluya. Na hii ndio tabia kila mtu. Kuna watu wanakaa mahali pale pale, hawapigi hatua, hawasongi mbele. Na kinachowachelewesha sio kitu kingine. Kinachowachelewesha ni ufahamu mdogo wa hicho anachokifanya, maarifa kidogo. Kwa unaweza ukakemea pepo, unasema nazuiliwa na roho ya kukataliwa, nalogwa. Shida sio kurogwa. Shida unachokifanya, biashara unayoifanya, unaifanya kwa mfumo wa kizamani sana. Uimbaji ulionao unaimba uimbaji wa zamani sana. Namna unavyohubiri, unavyofundisha, unavyoona ni fundi, ufundi wako bado watu wameshapiga hatua, wewe bado una ufundi wa zamani sana. Kwa nini? Hutafuti maarifa. Bwana Yesu na atusaidie. Haleluya. Kwa lazima tukubali kuwa kuna watu tunapaswa kujifunza kwao. Ni watu wa kawaida, pamoja na madhaifu walionayo. Mtu hawezi kuwa perfect, hawezi kuwa mkamilifu. Ndio maana Biblia imejaa taarifa za watu waliofanya vizuri, lakini katika mambo waliyofanya vizuri, pamoja na maisha yao, pamoja kwamba Biblia imeandika taarifa zao, lakini bado imeandika na madhaifu yao, namna walivyokosea. Haleluya. Kwa nini isiandike tu mazuri yao, lakini imeandika na madhaifu yao? Inaandika kosa la Ibrahimu, inaandika ulevi wa Nuhu, Nuhu ambaye aliitwa mwenye haki, lakini ndio huyo Biblia inamsema kwamba akanywa pombe akalewa. Kwa nini Biblia imeandika habari zao, madhaifu yao, makosa yao? Ili kuonyesha ubinadamu wao. Haleluya. Kwamba hata kama walifanya vizuri, lakini bado walikuwa ni wanadamu wanaoweza kukosea. Lakini makosa yao yanapoandikwa, pia tunaweza kujifunza kwa makosa ya mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Makosa ya mtu mwingine tunajifunza ili tusije tukakosea. Kama Ibrahimu alikosea akashawishiwa na mke wake, mimi nijifunze nisije nikatenda dhambi kwa kushawishiwa na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mazuri ya kujifunza kutoka kwa baba yetu Ibrahimu yako mengi sana. Mazuri ya kujifunza kutoka kwa wafanyabiashara waliofanikiwa yako mengi. Jifunze mazuri yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini amefika hapa? Mtu hajafika mbali, Hawezi mtu kufika mbali kwa bahati nasibu. Hutafika mbali eti kwa bahati tu. Unaweza ukapata muujiza, lakini kutunza ule muujiza ulioupata kunahitaji maarifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Wapentekoste wengi tunazidiwa na watu wa dunia, tunazidiwa na watu wengine, kwa sababu sisi tumewekeza sana kwenye maombi sana, lakini hatujawekeza kwenye ufahamu. Ndio maana Paulo sehemu fulani anaandika, anasema wanajuhudi katika anayemtaka. Hakuna wanaume eti vijana, mimi napenda eti wanene. Kuna mwingine mnene hataki hata kumsikia, asema tupa huko. Mimi nataka English figure kale kembamba kale. Hata ukitaka kukanyanyua unakazungusha hivi na uzunguka nako tu. Mwingine anasema hamna, mimi mwembamba hamna. Mimi nataka huyo. Kila mtu ana namna yake, yaani kila mtu ana namna yake. Ndio maana hakuna binti ukasema wewe ni mzuri kuliko wengine, hakuna. Anayejua uzuri wako ni mimi hapa. Ni kijana ndo najua huyu ndio mzuri, mimi ndio nayemtaka huyu. Bwana asifiwe. Kwa jitunze msichana, jitunze. Kijana jitunze. Bwana asifiwe. Jifunze kwa Yesu Kristo. Yeye ndio role model wetu. Yeye ndio kielelezo chetu. Jifunzeni kwangu. Tujifunze kwa Yesu. Yeye alishinda. Alishinda dhambi. Haleluya. Alishinda dhambi. Nawe shinda dhambi. Halo. Shinda. Badilika. Huo wokovu wako badilika. Huo ulegevu badilika, ondoka huko. Unajichelewesha, unajichelewesha. Mambo ya Mungu unafanya, mara ufanye, unafanya hiki mara unaacha, unafanya mara unaacha, yaani ueleweki. Alimba nani yule? Upendo Mkone. Alisema eleweka. Eleweka. Umeokoka, eleweka. Hujaokoka, eleweka. Watu wanashinda kujua huyu ameokoka au hajaokoka. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mshike mkono jirani yako, mwambie badilika leo. Alafu kama umemshika mkono, simama naye. Leo Mungu alitaka akusemeshe maneno haya. Usikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Tafakari maisha yako, inamisha kichwa chako, tafakari njia zako. Inamisha kichwa chako, funika macho yako, tafakari njia zako. Kama Yesu angekuja wakati hivi ninavyohubiri, kama Yesu angekuja, kama ingetokea bomu likatupwa hapa, wote tukawa maiti, ungeenda wapi? Kila mtu atafakari maisha yake, tafakari njia zako.
Kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu anarudi. Kufumba na kufumbua. Je, utakuwa miongoni mwao watakaonyakuliwa? Mungu ameweka mbele yetu uzima na mauti, anasema chagua. Kwa nini umechagua kwenda motoni? Kwa nini umechagua kuwa mlegevu? Kwa nini umechagua kuwa mwenye dhambi na huko umeokoka? Kwa nini umechagua maisha hayo? Kwa nini usimwambie Mungu nisaidie leo? Leo nibadilishe. Kwa nini unajichelewesha kuzifikia ahadi zako kwa sababu ya maisha unayoishi? Kwa nini unamwaibisha Yesu? Kijana unayenisikia, kwa nini maisha yako yanamwaibisha Yesu? Kwa nini unamtukanisha Yesu? Unampeleka Yesu msalabani kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine unamtesa Yesu. Ndugu zangu, Yesu anakuja. Ndugu zangu, Yesu anakuja. Anakuja. Atakuja, wengine mtakuwa hamjaoa. Wengine mtakuwa hamjatajirika bado, hatuwezi kujua. Utaenda wapi? Je, katika ufufuo ule wa kwanza utakuwa mmoja wapo? Kwa nini uje kuachwa? Kwa nini uje kuachwa wakati wengine wanakuondoka? Kwa nini wewe ubaki? Maisha yako ndio atakayofanya wewe ubaki. Kwa nini usige bidii ya wenye bidii? Bila shaka uko hapa na unasema mimi siwezi bila Yesu, siwezi. Nahitaji msaada. Na bila shaka uko hapa, njia zako zinakushuhudia ya kwamba umepotoka. Ningekushauri ungekuja hapa mbele tu. Ningekushauri mahubiri haya utaletewa kama video.